Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, kama tulivyosema muda kidogo hapa kwamba hizo tamthilia na musalsalati usiziamini, lakini hata kama utakuja kuyaona ya kweli basi usidhanie au usione kwamba ni hakika kwamba na wewe yatakuja kukuta kama hayo. Hapana, usidhanie hivyo. Kwa hiyo kuwa makini. Naam, vile vile tafaali daiman bil khair wa'zimi ala an taj'ali alaqataki bi ummi zawjik bi'auni llahi wa tawfiqihi alaqata mahabbatin wa tafahum. Yani tafaali daiman, siku zote taka kheri, omba kheri. Wewe kazi yako ni kudhania kheri na kuomba kheri. Yani ukikaa uone kwamba Mwenyezi Mungu mimi atanipa wakwe wazuri, nitakaa nao vizuri. Sio wakaa ukaona mimi nikuolewa naweza nikapata wakwe wabaya na nini. Hiyo ni tashaum. Wewe ona kwamba utapata wakwe wazuri. Unaona? Kwa hiyo katika fikra zako, binti yangu, dada yangu, mdogo wangu, mwanangu, fikiria hivyo kwamba wakwe zako ni wazuri tu utakaowapata, tena wenye kheri. Kwa hiyo azimia, ufanyeje? Uyafanye mahusiano yako wewe. Azimia, yani amua hasa kwamba na uazimie kwamba kufanya kwamba mahusiano yako wewe na mahusiano ya mama wa mumeo, mahusiano yako wewe na mahusiano ya mama wa mumeo kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na taufiki yake yawe ni mahusiano ambayo ya nini? Ya mahabbatin wa tafahum, ya mahaba na kufahamiana, yani mnapendana na mnafahamiana. Maana mama tayari, mama mkwe unamfahamu na yeye anakufahamu ulivyo, na wewe unamfahamu tabia zake na nini. Maana kaa nao ujue tabia zao. Ukishajua tabia zao basi mtu hakusumbui, labda wewe mwenyewe nawe uwe pia nawe ni ushikiki nawe wala huambiliki. Lakini kwa nyinyi ambao mnafuatilia kipindi hiki nyote mashallah ni watu wazuri tu. Kwa hiyo kuwa hivyo. Alafu jadidi baitaki fi taqarrubi ila ummi zawjik, ishafishe nyumba yako kwa kujikurubisha, ujikurubishe kwa mama mkwe wako, nyumba yako iwe safi, alafu jikurubishe kwa mama mkwe wako. Waj'ali hadhihi alaqata khalisatan liwajhi llahi ta'ala wa'tabiriha bimathabati ummik. Naam, ijalie vile vile ifanye yani jalia haya mahusiano yako haya na nani wakwe zako, yani uyojalia haya ni mahusiano ambayo ni khalisa, safi, safi ambayo unataka katika mahusiano hayo kitu gani? Unataka radhi za Mwenyezi Mungu Jalla waala, kwa sababu vyote ni 9 10 ni radhi ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, kwa sababu wewe leo upo hapa duniani, kesho utarudi kwa Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kwa hiyo ij'ali hadhihi alalaqa khalisatan liwajhi llah, yani alaqatuka alaqatu hasana bi ummi zawjik, yani khalisa tabtaghina fiha mardhati llah. Naam, kwa hiyo unataka radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukipata radhi za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya nini? Ye huwa alladhi yuqallibu alqulub. Daiman tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunasema ya muqallib alqulubi thabbit qalbi ala dinik. Naam, kwa hiyo wewe fanya mahusiano yawe mazuri tena kwa ajili ya Allah kwanza, baadaye basi kwa ajili ya nani? Mume wako. Wa'tabiriha bimathabati ummik, na zingatia wakati ukiyafanya hayo kwamba unamfanyia mama mkwe wako ambaye nafasi yake ni nafasi ya mama yako. Naam, nafasi yake ni nafasi ya mama yako. Hilo unatakiwa ulijue na ulifanye. Wala tantadhiri mardudan lihadha alihsani fi dunya wa illa dhaa alajru wathawab. Wala usifanyeje, usingojee kwamba ihsani uzipate hapa hapa duniani. Hapana.
Ihsani uzipate hapa hapa duniani za hao wakwe zako, hata kama hao wakwe zako unawafanyia wema, lakini wao hawakufanyii wema. Maana inatokea hiyo, inatokea, sio kwamba kila unayemtendea wema na yeye anakutendea wema, lakini inavyotakikana kwamba mtu akikutendea wema na wewe akutendee wema, kama Mungu alivyosema, kuna kwenda wema, kuna rudi wema. Lakini yatokea pia, wanadamu ni tofauti, weza ukatenda wema ikawa wema sio wema, waona ni unageuka unakuwa ni ubaya. Kwa hiyo sasa wewe wala usije ukarudirudi ukataradadi ukakata tamaa kwamba sasa mimi nawatendea wema wao wala hawanitendei wema. Wewe tarajia malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, wala usiwe na wasiwasi. Waswahili wanasema tenda wema wende zako usingoje shukurani. Tenda wema wende zako usingoje shukurani. Mwenyezi Mungu Jalla waala anasema katika Qur'an tukufu, katika Surat al-Insan anasema wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Naam, wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira, watu wanawalisha watu chakula pamoja na wao wanapenda kile chakula na nini, wanawalisha maskini mayatima na nini. Hawalishi kwa sababu labda na wao wale mayatima maskini mafakiri na wao wawalipe kitu fulani. Innama nut'imukum liwajhi llah, tunawalisha nyinyi kwa ajili ya Allah. Nabtaghi mardhati llahi jalla waala, tunataka radhi za Mwenyezi Mungu. Alafu watu wanaogopa siku ambayo sharruhu mustatira, shari yake ni yenye kuendelea. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wewe fanya haya, sio mpaka kwamba ukifanya tu na wewe upewe pale pale. Kuna wengine hata ukiwatendea wema ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe ukifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hukupoteza, umeweka katika mizani yako. Lakini kama utafanya mambo bila nani, bila ikhlasi, ni kwamba hilo unalolitaka liwe kwa wakwe zako, kama halikuwa, utajitia mzigo wewe mwenyewe, utapata shida, utawaza na nini. Lakini sasa ukifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha shakirun alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuru, anamlipa mtu, tena ni mjuzi. Kwa hiyo fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Dadangu, binti yangu, ndugu yangu, mwanangu, fanya wema wende zako, usingoje shukurani, fanya kwa ajili ya Allah. Lakini sasa ukitaka hivyo unavyotaka wewe, unaweza ukakosa yote, radhi za Mungu ukakosa, na hayo unayoyataka pia kutoka kwa wakwe zako ukayakosa. Ni kama vile mtu kupata ibtila, alimtihana walibtila. Mwenyezi Mungu amekupa mtihani akakupa tatizo, labda ikawa wewe umefiwa na mwanao ni huyo huyo mmoja, au mtihani wowote ule, ikawa sasa wewe huna subira, huna subira, wala wewe lam tufawidhi amraki ila Allah, yani wewe jambo lako kumwachia Mungu, ukamwachia kila kitu, yani ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alhamdulillah, hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu, mimi namwachia Mungu na nasubiri. Sasa Mungu akikupa mtihani ukisubiri, mtihani upo, usiposubiri pia mtihani uko pale pale. Kusubiri kwako sio kitu cha kuondosha mtihani, na kuto kusubiri kwako pia sio kitu cha kuondosha mtihani, ila kusubiri kwako kuna kheri. Kwa sababu gani? Mtihani wa Mwenyezi Mungu utakuwepo na thawabu za Mwenyezi Mungu utazipata. Lakini ikiwa wewe umepata mtihani husubiri, mtihani wa Mwenyezi Mungu utakuwepo na thawabu hutozipata. Sasa bora ni nini? Ni kama ile wazaliwa walia, wafa walia. Hapana, sio vizuri. Ukizaliwa lia, watu wawe wanafurahi na wafanya matendo yako mazuri. Siku ukifa, wewe ukifa wafanyaje? Wacheka, watu walia. Naam, sio wewe wazaliwa walia, wafa walia. Hiyo haitakiwi. Mpendwa mtazamaji, dadangu, bado niko na wewe, wakwe hala hala wakwezo, hala hala wakwe zako. Isali man tathiqina bidinihim wa hikmatihim an ahli zawjik wa bikhasa an tibaihim. Naam, Waulize watu ambao unawategemea, watu ambao kweli wana kuwategemea kwao hakuna mushkil. Waulize watu ambao wana hikma, waulize kuhusu nini? Kuhusiana na mkwe wako, Kuhusiana na nini? Au wakwe zako, kuhusiana na wakwe zako, na haswa haswa waulize kuhusiana na tabia zao, Waulize kuhusiana na tabia zao. Idha kunti la taarifinahum, ikiwa wewe wakwe zako huwajui, hawa wakwe zako watarajiwa, ikiwa huwajui, basi tafuta watu watu ambao wanaotegemewa, watu wenye hekima zao, waliokutangulia, wanaowajua wale wakwe zako, basi waulize, jamani, hawa wakwe zangu, babu wewe ni wa siku nyingi, hawa watu wamezaliwa unawaona nini, hebu niambie kweli hawa wakwe zangu hawa ndio sio? Sio mfuate kila mtu tu, hapana. Almustasharu mu'taman, yani wewe angalia watu ambao ndio, lakini utakwenda kufuata watu pengine yeye anataka wewe uingie kwenye kizaazaa, akusukuma tu, akupa habari za uongo. Kwa hiyo tafuta watu waaminifu, min qabli hatta yakuna taamuliki mahum bifahmi wa wa'i. Naam, kwa hiyo fanya hivyo, yani la taarifinahum min qabli, yani wajue kabla, hatta yakuna taamuliki mahum bifahmi wa wa'i, ili upate kuishi nao hao wakwe zako kwa kuwafahamu na kufanyaje na kuwaelewa vizuri. Fala tahduthu sadamat, kusije kukatoka migongano, yasije yakazuka ya kuzuka. Kwa hiyo kuwa makini. Qala Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, amesema Ali ibn Abi Talib, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, khatibu nnasa bima yaarifun, khatibu nnas bima yaarifun, wasemesheni watu kwa yale ambayo wanayajua, msiwasemeshe mambo ambayo hawayajui. Kama siku moja kuna nani huyu ameshafariki, shekhe alikuwa mufti wa Tanzania, Hemed bin Juma bin Hemedi, alizungumza vitu kwa watu akawa, kuna shekhe mmoja alizungumza vitu kwa watu akavinani kweli kweli, akawachanganya watu. Lakini kutokana na muda inshallah tutakuja lianze hili jambo siku nyingine katika hiki kipindi chetu. Hebu leo tuishie hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata